Hujambo popote pale ulipo, natumai basi ubuheri wa afya. Karibu kwenye Pita Pita za Kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Na ile ukafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo zinaweza kufika. Nilianzia kule pwani, watu wa Shanzu kule Mombasa. Shanzu Mombasa, kuna vipusa warushiana cheche kuhusu dai la umbea mtaani, yani umbea umbea. Lakini basi kabla nikujuze zaidi yale ambayo yalifanyika kule Shanzu, niruhusu nikumbushe kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba umesubscribe. Eh? Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini, na usisahau click notification bell. Kuna alama kengele iko pale chini, click pale na itakuwa vema zaidi. Naam. Ilikuwaje kule Shanzu? Naam, kuna akina dada wawili mtaani hapa walikemeana vikali baada ya mmoja wao kudai kuwa mwenzake alikuwa akieneza umbea kuhusu maisha binafsi ya watu wengine. Na watu wengine ni nani? Ni yeye. Naam, anasema hivi, hatufai kuwa na tabia ya kueneza habari zisizo za ukweli, alisema mmoja wao akiwa amekasirika. Anasema sisi ni wanawake na tunapaswa kuungana ama kuunga mkono kila mmoja wetu badala ya kujenga chuki na uadui kupitia umbea. Naam, anamkataza mwenzake. Swali najiuliza, naam, walikuwa wanajenga chuki ama maneno aliyokuwa anasema ndio kujenga ama ndio kubomoa? Lakini huyu mwingine unafikiria nini hiyo ambayo alisema kumhusu ambayo ilifanya alikasirika sana? Haya, anasema umbea umbea, watu wa domodomo hao. Naam, ukitoka eneo la Shanzu nikavuka mpaka Kwale mjini. Kwale mjini kuna polo moja ashtuka kimada kumfichulia hadaa eti hana mke, kumbe anaye. Naam, nusura jombi mmoja wa hapa azirai mpenzi wake alipomwambia kwamba anajua ana mke. Jamaa alikuwa akificha demu kuhusu familia yake akijifanya barubaru anayesaka mke. Ushaiona watu ambao mtu ametoka ameacha familia kule ushago, ameacha familia kule town nyingine, alafu anakuja anajifanya. Alafu akajifanya na huyu akakaa tu naye wakakuwa marafiki. Alafu siku moja anamwambia, hey, najua wewe unanidanganya. Anamuuliza nini? Najua wewe unanidanganya eti una mke, kumbe naye. Ah, jamaa akashtuka. Mbona wadanganya? Mbona wadanganya? Kumaanisha kwamba hujivunii familia yako? Tabia mbaya. Do you know, tukienda deeper into what you are saying, inaweza mvunja moyo sana mwenzi wako ama hata watoto wako. Unasema sina familia na uko nayo. Tabia gani? Na hata huna aibu, huna aibu, tabia chwara. Ah, naam. Kitoka pale basi eneo la Kwale mjini, kavuka mpaka Voi mjini. Nilikuwa mjini mjini tu. Voi mjini kuna mmoja apiga mayowe mbele ya demu kwa kuogopa mbwa. Jamaa, wanaume goigoya. Hivi ni mamis boy nini? Haya. Polo mmoja wa hapa alijikuta akipiga mayowe kwa hofu mbele ya demu wake baada ya kukutana na mbwa mkubwa, na tukio hilo lilitokea wakati Polo na demu wake walipokuwa wakitembea mtaani. Sasa ukiwa na demu wako unapige nduru hivyo, na imagine ukiwa kwa familia yako unapiga nduru kuliko mke wako. Ah, unakaaje? Mwanaume unakaaje? Wanaume ni kujichocha, wakati mwingine kujichocha, asema jikaze kisabuni. Now, kimalizia pale mpendwa msikilizaji, lofa mmoja asema lofa mmoja apagawa kununuliwa viatu ghali na rafiki yake. Yaani anafika mahali amenunua viatu mpaka anasema mimi sijawahi ona viatu kama, sijawahi nunuliwa viatu kama hivi. Kwa hivyo ameshtuka mpaka karibu nusura aruke. Yaani viatu ni bei ghali kuliko hajainunua kama hivyo. Ni katika pita pita za kwangu, siondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa na itakuwa vema zaidi. Katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madondala, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.